Mnayo hayapo? Haya, mimi nimeenda nimeona na matanki kule, tena na rangi ya bluu kama gari ya ndugu yangu mmoja hapo ya utalii. Lakini pia tangu leo tulipotangaza kuwepo hapa, ndugu zetu wa chapter ya Arusha Tanganyika Law Society wakishirikiana na mtendaji wetu katika idara ya sheria ofisi ya mkuu wa mkoa wamepata kusikiliza kero zaidi ya 108 na tayari kero zaidi ya 75 zimetatuliwa na kero 8 zimekatiwa rufaa kuja kwa mkuu wa mkoa. Ni kazi kubwa nzuri, na shauku yetu sisi si kusikiliza watu, shauku yetu ni kutatua, na si tu utatuzi kama kidonda kukiwekea plasta alafu ndani kinaendelea, bali ni kutaka kila mtu apate jibu lake, apate haki yake, na uwe ni utatuzi wa kudumu. Ni matumaini yangu kazi hii inayofanywa kwa ushirikiano, na niliomba ndugu zangu hawa chini ya mwenyekiti wetu kakaangu George, mwanasheria na wakili ambaye ndio mwenyekiti wa chapter ya Arusha chini ya mwamvuli wa Tanganyika Law Society, kuhakikisha kwamba nao wanatumulika kama tunafanya kwa kutenda haki. Mara nyingi watu wamezoea mikutano kama hii wanakuwepo watendaji wa serikali tu, alafu akiwepo watendaji wa serikali, wananchi wanaenda kwa mtu yule yule aliyewahi kumusikiliza na kumpa jibu, au aliwahi kumsikiliza alafu akaamua kutumia nafasi yake kumkandamiza asipate haki yake, au aliamua kumpuuza na kumdharau. Kwa hiyo tukifanya kama hivi kliniki, tukawaleta watendaji wale wale, watakuja kuwapa majibu yale yale. Kwa kama ni kukatisha tamaa, tunakukatisha tamaa mara mbili zaidi. Lakini sisi kwenye mkoa wetu tukasema hapana, Tanganyika Law Society chini ya chapter ya Arusha, kakaangu George unisaidie kwa jicho la pili. Manake pale watendaji wangu wanapotaka kumnyima haki mwananchi, aidha kwa kusingizia vifungu vya sheria au kwa kueleza mikataba au kwa kuonyesha utaratibu wa kiutawala, wao wanakuwa jicho letu la kusema hapana, huyu mwananchi ana haki. Matarajio yangu itatusaidia kutupima pia sisi kama watendaji wa serikali na kuona ufanisi uliokusudiwa kwenu nyinyi wananchi. Kwa hiyo kwenye idadi hii ya kero 108, na kero zingine sio za mtu mmoja mmoja, kero zingine ni za watu zaidi ya mmoja. Ni matarajio yangu siku hii itakuwa ni moja ya siku ya baraka kwenye maisha yenu, wale ambao tayari mmepata majibu ya kutatuliwa kero zenu. Jambo la pili, nawashukuru sana wadau wa utalii wa mkoa wa Arusha. Tulipokuja na wazo la kutumia magari ya kitalii, haikuwa na maana ya kuonyesha ufahari wetu, bali tulitaka tutume ujumbe kwa kila mwana Arusha kama mkoa, kwa kila Mtanzania atakayetazama ya magari aelewe ya kwamba uchumi wetu unaongozwa na sekta ya utalii, na sekta ya utalii ni namba moja katika kuongeza mapato si tu ya mtu mmoja mmoja, bali hata ya serikali katika mkoa wetu wa Arusha. Mtakumbuka nyinyi katika ndoto kubwa na maono makubwa alionao Daktari Samia Suluhu Hassan, aliamua yeye mwenyewe kuwa tour guide ya kutangaza vivutio vyetu katika mkoa wetu wa Arusha na katika nchi yetu kwa ujumla, na kuambia dunia njooni, kwa kuwa Mungu ametubariki na kutupendelea sana kuwa na vitu ambavyo nchi zingine hazina. Ni Tanzania pekee ambayo ina vivutio kuanzia mlimani mpaka chini kwenye maji. Utaanza na mlima mrefu, utakuja kumaliza na kudive kuona samaki na vivutio vilivyojaa katika fukwe zetu, aidha iwe ni Zanzibar au iwe ni Mafia. Utajiri huo ni mkubwa sana. Kwa na sisi kama mkoa tukasema lazima tuyatafasiri maono haya kwa vitendo. Na ndio maana tunatumia magari haya ya utalii ili kutuma ujumbe kwa wananchi wa mkoa wa Arusha ya kwamba sekta ya utalii ina manufaa si tu kwa mtu anayepeleka mtalii mlimani au kwenye national park kama Arusha Park au Ngorongoro, si tu kwa mtu mwenye hoteli, bali hata wewe mkulima unayelima mazao ni fursa kubwa, kwa kuwa unapata wateja wa uhakika kutokana na wageni au watalii wanaokuja katika mkoa wetu na nchi yetu kwa ujumla. Na ndio maana tuna falsafa moja katika mkoa wetu ya kwamba mkoa wetu utajikita katika T tatu. Hizi T tatu kwa lugha ya Kisukuma tunasema kuna tourism, tunasema kuna trade na tunasema kuna transportation. Sasa Kiingereza sijajua na Kiswahili sijajua, inawezekana kakaangu George wakili bingwa kabisa anaweza akanisaidia kutafasiri. Lakini Kisukuma tunasema ni tourism, trade and transportation. Tafasiri yake ni kwamba katika uwanda wote huu hakuna mwananchi wa mkoa wa Arusha anayeshindwa kuguswa. Utasema sasa mimi nahusikaje? Wewe unayechimba na kuuza madini unaingia ndani ya biashara ya hizi T3. Hata yule anayeendesha bodaboda, taxi, kila aina ya usafiri, mpaka haya magari yetu ya utalii, mpaka zile baluni, wote tunadondoka kwenye transportation. Hata yule anayebeba mazao anaingia kwenye trade inayombeba kwenye transportation, na mwisho wa siku soko lake linakuwa kutokana na wageni wanaokuja katika mkoa wetu. Kwa naomba wananchi mjue mambo makubwa matatu muhimu ya kuzingatia, ambayo hayo hatutaki kumtuma mtu, tujitume wenyewe. La kwanza, tuhakikishe amani na usalama wa mkoa wetu unakuwa kipaumbele, na si jambo la polisi peke yao au vyombo vya dola, ni jambo la kila raia ndani ya mkoa wetu. Tukihakikisha kuna amani na usalama, hakuna mgeni atakayeacha kuja kwenye mkoa wetu. Tukishikamana tukawa na sauti moja, hakuna mtu atakayezulika wala kuvamiwa kwenye nyumba yake. Hawa wanaoiba tunawajua, na wengine tunaishi nao, na wengine ni watoto wetu. Ni muhimu sana tukakubali kulinda na kulindana ili tuendeleze uchumi wetu unaojengwa katika sekta ya utalii. Jambo la pili ni ukarimu. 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 Jambo hili ni muhimu sana. Mwananchi yoyote aliye mkarimu anavutia wageni. Mwananchi ambaye si mkarimu, mgeni hawezi. Chukua mfano kwenye nyumba yako. Pale nyumbani kwako, kati ya baba na mama, ni ukweli usiopingika wala pasipokuwa na shaka, kuna watu wanakuja wanauliza nani yupo. Wakigundua baba yupo wanakuja, wakigundua mama yupo wanakuja. Hasa kimbembe kinakuja kama baba na mama mnatofautiana ukarimu. Utakuta siku mama yupo wageni wamejaa, siku baba yupo wageni hakuna. Lakini haishi hapo tu, inakwenda kwenye ukoo mzima. Kwa mfumo na maono au namna ya familia tunavyoziendesha, yule mwenye karama ya ukarimu ana uwezo wa kuleta watu wengi zaidi na kufanya nyumba hiyo ijawe na wageni. Yule asiyekuwa mkarimu, ni ukweli usiopingika ya kwamba watu hawawezi kwenda kwenye nyumba yake. Ni ombi na dua kwa Mungu wangu, Wakarimu walioko kwenye mkoa wa Arusha waongezeke ili wageni waje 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 na zaidi. Na mnafahamu hata bei ya viwanja kuwa kubwa kwenye mkoa wetu ni kutokana na mazingira ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia yaliyobebwa na mandhari nzuri yanayopelekea wingi wa wageni na hatimaye watu wanajenga loji, wanajenga hoteli, wanajenga night club na wengine wanajenga maeneo yao mengi ya biashara. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, mji usiokuwa na wageni wanasema ni mji mfu. Kwa hiyo sisi tuombe Arusha yetu iwe na wageni wengi, lakini tukubali kuwa wakarimu. Jambo la tatu ambalo ni ombi langu kwenu linalobebwa na ulinzi na usalama, ukarimu wetu, tuweke mkazo wa kuelewa vivutio tulivyo navyo katika mkoa wetu. Jambo hili tusimwachie mtu tu. Natamani mgeni akija hata akibebwa na bodaboda, mgeni akija hata akienda kununua muhindi kwa mama anayechoma muhindi, amwambie habari za vivutio na uzuri wa mkoa wetu wa Arusha. Mgeni akiingia kwenye hoteli asiishie tu kuambiwa chumba chako namba fulani, aambiwe pia uzuri na vivutio tulivyonavyo katika mkoa wetu wa Arusha. Hebu tumuunge mkono Daktari Samia. Haya mafuriko mnayoona ya watalii, na juzi tumepata taarifa kutoka kwa katibu mkuu wa wizara yetu ya Maliasili na Utalii ya kwamba kule duniani wametutangaza kuwa Tanzania ndio destination bora kwa robo ya mwaka kwa nchi zote za Afrika, lakini ndio ya tano kwa dunia nzima, na ndio iliyopata mapato mengi kwa spidi kubwa kuliko nchi yoyote bara zima la Afrika. Kwa katika nchi zote 54 unazozifahamu, sisi tumeongoza kwa robo ya mwaka kwa ripoti ya gazeti la utafiti mambo ya kitalii.